Saa 3 nilitoka nyumbani nikawa naenda huku kwa Kilosa kwa lengo la kwenda kumsalimia rafiki yangu.
Eh, eh,
Nilipofika huku kwa Kilosa, rafiki yangu tunakaa kwa Kilosa. Nilipofika kwa Kilosa, rafiki yangu hakuwepo, alikuwa ameenda kanisani.
eh,
Alipokuwa ameenda kanisani, nikatoka kwao, nikaa
Tuwaombe, tuna waandishi wa habari wanarekodi, tafadhali tuwaombe kabisa tafadhali.
narudi huku nyumbani.
eh,
Sasa nikaa nimebana na haja, wakati narudi kuna nyumba iko pale barabarani, nikaa nimeenda, kulikuwa kuna choo cha nje, alafu tukaenda kubisha hodi kwa sababu milango yote ilikuwa imefungwa, kuanzia mlango na geti.
mm, mm, mm,
Nikaa tu nimeingia choo chao cha nje,
mm,
nikafika chooni, nikatoa haja yangu.
mm, mm,
Nilipomaliza nikamchukua mtoto nikaa nimemtumbukiza kwenye ndoo, ilikuwa chooni, ndoo nyeupe.
mm. Kwa nini sasa ulimtumbukiza mtoto sasa? Wewe umeenda chooni na mtoto naye ilikuwa ni choo. Kwa nini ulimtumbukiza sasa mtoto kwenye ndoo ya maji?
Eleza vizuri hapo kwa nini
Nilikuta tu nimemtumbukiza mtoto mule.
Ulikuta umetumbukiza kwa makusudi au bahati mbaya?
ulidhamiria nini mpaka ukamtumbukiza? Sema ukweli kwamba ulikuwa umedhamiria au ilikuwaje?
Mimi sikudhamiria kumuua yule mtoto, lakini
Sasa okay, sasa si umemtumbukiza kwenye ndoo ya maji alafu ukaondoka, kwa nini usimtoe?
Hapo kaondoka.
Tena kichwa chini umemweka.
Wewe nyosha maelezo tu kwamba mimi nimeua.
Eleza ukweli.
Kinyume na hapo mimi nakutisha hapa na kushughulikia.
sawa, mimi nilipofika kule, nilipomtumbukiza mtoto kichwa chini miguu juu, nikawa nimeondoka.
Ukaondoka. Sawa.
Ulimtumbukiza kwa sababu gani? Yaani wakati unatoka ulikuwa umedhamiria ni nini kilikuwa kimekukuta? Eleza ukweli.
Wakati natoka nyumbani nilikuwa sina nia yoyote, lakini nia yangu ilikuwa tu kuja huku kwa rafiki yangu.
Nia ya kumuua ilikuja wapi?
Nilipofika tu pale chooni,
Ehe.
nikawa nimemtumbukiza mtoto kwenye ndoo nyeupe.
Kwa nini?
Kwa nini? Mimi nitakukata kofi.
Wewe mtoto haukumuua nyumbani kwako wewe?
Nitakupasua.
Hapana, nyumbani nilitoka naye mzima.
Mbona tumemkuta na haja amejisaidia, kuonyesha kwamba alikuwa amebana pumzi.
Amejisaidia.
Ndoo niliyotia ilikuwa ina maji ya chooni.
Sawa, kinyesi cha mtoto kinaashiria kuwa ulikuwa umembana pua, umemziba.
Umefanya
Kwa alikuja pale akiwa amechafuka, na ulimtumbukiza mtoto ambaye tayari kashakufa. Uongo uongo?
Nyumbani nimetoka naye mzima, mpaka nafika dukani pale mtoto alikuwa mzima.
Sasa swali, kwa nini ukamtumbukiza kwenye ndoo ya maji?
na
Naomba ueleze ukweli.
Kilikupata nini?
Ilikuwaje?
ngoja, alinunua kofia. Alinunua, huyu ngoja nisaidie. Alinunua kofia ya kumvalisha mtoto pale pale, unaona eh?
Alikuwa mzima.
Nafikiri aliponunua kofia ndo ameenda, si ndio? Ndo ameenda kumtumbukia.
Duka hili hapo nyumba ilikuwa mbele.
Eh.
Mimi naitwa Obedi Mkatifikolo, mwenyekiti wa mtaa wa Mawerewere. Jana kama saa 8 hivi tulipigiwa simu na mjumbe kwamba kuna tukio, mtoto ameonekana kwenye choo ametumbukizwa kwenye ndoo chooni. Baada ya kuwa nimepata simu hiyo, nikaondoka nikaenda pale kwenye eneo la tukio. Kweli tulimuona yule mtoto ametumbukizwa kwenye ndoo. Yeah.
Mazingira yalikuwaje ya kutumbukizwa?
Alitumbukizwa mikono, kichwa chini, miguu juu. Tukatoa taarifa polisi, wakaja pale.
Mtoto wa umri gani? Jinsia?
Miezi 7, na ni jinsia ya kike.
Hiyo ndoo ilikuwa na maji?
Ilikuwa ina maji kama lita 3 hivi, lakini kichwa kilikuwa kimeingia mpaka kwenye maji, kwa sababu alikuwa ni mtoto mdogo kama tulivyosema umri wake. Polisi walipochukua mwili, tukawa tumeendelea na upelelezi na wananchi. Leo asubuhi wananchi wamenipigia tena simu kwamba bwana, yawezekana yule mama wa mtoto ndio huyu. Nikamwambia niwaombe sana mumlete hapo ofisini. Kwa hiyo walipomleta ofisini tukamhoji, yeye mwenyewe akakiri kwamba kweli yule mtoto ni wa kwake. Kwa nini ulimtumbukiza? Anasema yeye mazingira ni magumu, alikuwa anakosa hata sabuni, mpaka akafika mahala akamtumbukiza yule mtoto. Na tulipomhoji tena akasema kuna kaka yake aliyekuwa anamwambia kwamba yeye hastahili kuwa mama wa mtoto. Kaka yake amemtaja kwa jina, anaitwa Musa. Mpaka Hapo tumetoa taarifa polisi na tumetoa taarifa na kwa waandishi wa habari na kwa uongozi kwa ujumla. Kwa hiyo tunasubiri viongozi ili kusudi jeshi la polisi waje wamchukue. Mpaka sasa tuko hapa ofisi ya serikali ya mtaa wa Mawelewele, tuwasubiri viongozi waje wamchukue kwa ajili ya mahojiano zaidi. Lakini kiuhalisia mama yeye mwenyewe kwa mdomo wake amekiri kwamba huyo alikuwa ni mtoto wake mwenyewe na yeye mwenyewe ndiye aliyemtumbukiza kwenye ndoo ya maji. Asanteni sana.
Kwa kumwangalia huyo mama ana akili timamu, maanake zimetajwa matumizi ya dawa fulani fulani, ikoje?
Kwa sura anapoonekana ana akili timamu, labda sijui kama kuna kitu kingine, lakini anapoonekana kwa sasa ana akili timamu kabisa.